Niache watu FC254. Always first things first ni kusubscribe, tukiwapeleka mbio kila saa msubscribe. Wenye waja subscribe na nikaa nimeanza kuwajua saa hizi, by the way. Subscribe leo leo, rahisi sana. Game week 2 ishafika.
Ishafika mazee. Mm.
Watu walikuwa wanaogopa game 2 hivi na najua. Ndio hii, ndio hii, ndio hii. So tunataka kupreview hii wiki, games za hii wiki, tuwape predictions to make sure mmeomoka nyi wote, jua venye mtawin na tips zetu.
Nimekula bet. Mm.
Mtakula bet vibaya na hizi prediction, kila mtu azimark. Tukianzanga na early kick off saa 2
Mhm. Everton West Brom.
2:30, si ndio?
Mm.
One way game.
Hiyo ni one way traffic ama.
Juu kwanza iko wapi? Everton wako home.
Wako home eh.
So no chance ya West Brom.
Mi sioni.
West Brom by the way wako under pressure juu walisha lose game ya kwanza, but I don't think
Mm. Alafu ku lose game mbili season ikianza inakuanga tricky, inakuanga mbaya.
in a row. So watasumbua Everton, but I don't think hii ndio game wanaweza bounce back.
Yeah.
Itakuwa too much for them juu Everton wako fiti na wako na hiyo bounce after kuchapa Spurs. Confidence levels I'm sure zimepanda na performance yao ilikuwa fiti, so I don't think kama West Brom wako na chance kwa hii game.
Mhm. Sidhani pia mimi.
So I would think wata keep clean sheet
Mhm.
naenda for 2-0 Everton.
Pia mimi sana sana na 2-0 kama 2-1, 3-1 hapa.
2-0 Everton. 3-1.
Mm.
Okay, two goal margin ya win, eh.
Eh, eh.
Aya, from hapo early kick off ni moja.
Mhm.
From hapo ni 5.
5.
Nani?
Leeds Fulham.
Leeds Fulham. Hizo ni timu mbili zimetoka nyasi, na going by performance za game week 1, Fulham ilionyesha iko na mchezo.
Venye amepromotiwa. Eh.
Although walikuwa weak tu huku mbele peke yake, na ni venye Mitrovic hakuanza.
Mhm.
So probably Mitrovic akaanza, maybe wanaweza do kitu juu. Okay, sikuelewa kwa nini haku.
Leeds. Watawezana na Leeds.
Unajua Leeds inaweza kuwa pia ni timu yenye itakuwa na design ya Wolves venye walianza wasumbua timu kubwa, but wakishika size yake inakuwa struggle.
Mhm.
So
So unaona watasumbuliwa na Fulham.
sidhani kama game itakuwa open venye ina, as in sidhani kama itakuwa rahisi for Leeds venye mtu anaweza imagine, although it's too early to tell, but I would think itakuwa close, but going by game week 1 nasema Leeds ni better team than Fulham.
Rahisi kwa Leeds. Aha. Mhm. Kwa hivyo sana sana wao ndio watashinda.
Sana sana ndo atashinda.
Pia mimi naweza ekelea Leeds wa win.
Leeds win.
Yeah.
Scoreline
2-0.
2-0, 2-0.
Mm.
Ina sound fiti, but na imagine Mitrovic akianza wanaweza pata bao, so nitasema 2-1. 2-1 to Leeds.
Mhm.
Juu pia ilika defense ya Leeds iko shaky, inafunguliwa rahisi.
Mm.
Fulham wakicheza fiti wanaweza pata bao, maybe hata draw, but acha ni ya 2-1. 5 kuna game nyingine ziko saa ngapi?
Hadi 7:30 Herd of Goats watakuwa wanaingia.
7:30.
At least sasa EPL ilikuwa imeanza officially. Officially EPL is back.
Ehe.
Man U itakuwa inacheza.
Wenye wajui Heart of Goods. Ni Manchester kale ka red, eh? So match day kweli sasa ni match day 1.
Watakuwa wanacheza na Palace. Yeah.
So tuambie venye itakuwa.
Mimi naona tutashinda rahisi.
Rahisi.
Mm. Naona tutakuwa na struggle, labda attack saa labda ndio inaweza kuwa shaky.
Kwani kuna msee ako na injury ama attack yenu haikai?
Juu so Greenwood ako na mashida, kwa hivyo most likely naona James ataanza. Na alafu James ni yule mtu tu wa cross. Apiga tu cross anywhere.
Martial.
Martial unajua yeye anataka zile za tapping, sio za kichwa.
So unaona hamta struggle hiyo game.
Sioni tukistruggle. Saa labda defense. Defense hapo katikati bado nakuanga tu na ma issues. Yeah.
So
Pale za kitu cha tuseme kaa counter na alafu najua Zani mtu anaweza chenga watu kaa wawili. Yaani madefender wawili ashamwaga. Naona tunaweza meza. So most likely mimi naona prediction ya 3-1.
3-1 to Man United.
Yeah.
Game iko Trafford.
Yeah, Old Trafford.
So inafaa okay, 3-1 to Man United.
Mhm.
Maybe okay. Sioni kama Palace iko na ability. Okay, najua ile tu surprise mara ya kwanza, but bado Palace iko far from convinced.
Eh.
I don't think watafunga bao. So mi naweza peana score ya 1-0 juu pia Man U.
1-0.
Man U ni ile pena tu, unajua kale kajamaa kataruka kapige pena alafu ikuwe ndo hivyo.
1-0. Lazima Bruno apate pena. Na alafu Martial lazima afunge pia. Na Rashford pia.
I don't think anyway, but either way Man U win. From hapo ni late kick off.
Arsenal.
Sema tena, top of the table.
Hivi. Hivi.
From hapo ni Premier League leaders. Put some respect, eh?
Unofficial Premier League leaders. Juu bado kuna watu wako na game in hand.
Okay, so Arsenal West Ham, Emirates Stadium. Easy.
Easy
Easy. West Ham saizi tunaweza sema ndo the weakest team pale hivyo.
team. Eh.
Najua hii kitu itakuwa noma sana tukashindwa, but sioni anyway venye as in inaweza kuwa shock sana kama West Ham wanaweza win game kama hiyo.
West Ham inaweza wachapa.
Wako chini. Hiyo game yenye walicheza na Newcastle, unless wafanye massive upgrade before hiyo game ifike, there's no way wanaweza win.
Pia mimi naona wako chini sana. Mtachapa.
So na call for 3-0 win again. It should be easy kwa Arsenal if mambo itakaa tu venye inakaa, but West Ham kwanza, head to head ya West Ham Arsenal teremko tu.
Wanakuwa weak.
Hiyo ndio ile game ni hata our worst point tuna winning tu bado. Hapo ndo Pepe anatuingi vitu hatujaiona.
Za YouTube.
So easy peasy. Ongeza tu hivyo
No, tu hiyo game mtashinda score na 2-0.
2-0. Possibly. Haya, from hapo ni Sunday.
Sunday 2 p.m. Soton Spurs.
Soton Spurs. Timu mbili zenye zili lose opening day zenye tuli expect zi win.
Early kick off, eh.
Ni saa ngapi sana ni?
2 p.m. Eh, saa 8.
2 p.m. Spurs home.
Ah, Soton ndio wako home.
Soton tuko home. Wow. Hii game inakaa hii game itakuwa ngumu juu Mourinho kumchapa game mbili za opening ni ngumu.
Ni ngumu.
But pale St Mary's last season walisumbuka sana hapo hivyo Spurs.
Hey!
Hata hizi timu kubwa zina struggle.
Timu zote zilisumbuka St Mary's, eh.
St Mary's si rahisi. Na walicheza fiti hiyo game ya pale, si ati nini.
Game ya kwanza alicheza fiti.
Iliwaendea tu vibaya. Hey, hii game ni must win kwa both teams.
Eh, ni must win kwa zote mbili.
So I don't know. Mimi nasema ni kama the best wanaweza toa ni draw.
Wana na draw. Mimi na Soton win.
Soton win.
By Monday Mourinho fired.
L mbili in a row.
Mimi na Soton win.
Hey.
By Monday Mourinho fired.
Mimi naweza call ni draw yenye iko na mabao 1-1 ama 2-2.
Mimi na Soton watashinda.
Na score gani?
2-1 ama hata 2-0. Tuseme 2-1.
2-1. So both ways tunasema sisi wote tunaona ni unlikely sana Spurs kupata win. Itakuwa game ngumu. Next from hapo Sunday
Newcastle Brighton 4.
4 p.m. Newcastle Brighton.
Saa 10.
Hizi fixture. Newcastle walianza fiti, pia Brighton walianza poa.
Aha. Brighton pia walianza fiti although walichapwa. Niliona gameplay yao iko sawa.
But kitu funny na Brighton wanakuwaga weak sana away.
Eh.
Home wanakuwaga fiti, but away inakuwa ngumu kwao. At the sake of kujirudia ya sababu pia unaona tu draw.
Unaona draw.
Haikai game iko na winner.
Pia mimi yeye aka draw. Na kwa Waswahili watashikana mashati but watoshane tu.
Juu timu zote zinataka points. I'm sure Newcastle inataka kubuild from hiyo win ya kwanza, na Brighton walilose hiyo game undeservedly sana, so wanataka ku perform fiti, so nita call draw. Next.
Draw. Next game kubwa, Chelsea Liverpool.
Chelsea Liverpool, wow, match of the weekend.
Eh.
So hizi ni timu mbili zenye hatuwezi kuwa sure ziko aje saizi nini.
Eh, by the way, ukiangalia performance ya game week 1 bado wako convincing.
Timu wana kuna yenye ilikuwa convincing, but Pulisic anafaa kuwa amerudi.
Eh.
Hadi last game week alikuwa sawa, ni vile alisema wange risk.
So I don't think wanaweza mrest for fixture kama hii.
Game weeks mbili eh.
So Chelsea wanafaa kuwa full strength. I don't think kuna mtu anafaa kuwa missing.
Mhm.
Liverpool hawajamiss mtu yote, wako tu fiti, so inafaa kuwa game tu poa bila excuses, sijui injury, sijui nini.
Mm. Mhm. Kraka. Mhm.
So kwanza iko wapi?
Unaona aje?
Anfield.
Ah, Chelsea wako home.
Stamford Bridge.
Mm.
Chelsea head to head na Liverpool si mbaya sana. Wow, hiyo game iko ngumu. Wacha tuanze na prediction yako.
Mhm. Mimi vile naona bora tu Kepa ako post, Liverpool win.
Liverpool win.
Mm.
Na scoreline kubwa ama close?
3 hapana. 2-1.
2-1.
Mm.
2-1 to Liverpool.
Mm.
Hiyo game naona Liverpool ile form yenye wako nao sioni kama wako strong enough.
Mhm.
Alafu naona Chelsea pia hawajagel in, so na nataka kupea Sunday wote ikuwe ni Sunday ama draw. 1-1 hiyo game.
1-1.
1-1 1-1.
Haya.
Sunday inaisha hivyo.
Ah, Sunday bado kuna ingine saa 3 Leicester Burnley.
Leicester Burnley ya kufunga siku.
Mm.
Leicester wako fiti. Burnley ni game yao ya kwanza.
Eh, eh, eh.
Hawakucheza ile weekend nyingine. I should think Leicester wanafaa kuwin hiyo game.
Pia mi naona.
Sioni reason yote yenye wanaweza lose, so 2-0 to Leicester.
Pia mi 2-0.
To Leicester, eh?
Mm.
Aya. Alafu game day ya mwisho ni Monday.
Hiyo Sunday imeisha, tunaenda Monday.
Monday saa ngapi?
Aston Villa Sheffield saa 2.
Aston Villa Sheffield.
Mm.
Aston Villa pia ni game yao ya kwanza.
Aha.
Sheffield walinikalia vibaya hiyo game ya Wolves.
Mhm.
Although Wolves ni team noma, Sheffield hawako wanakaa promising sana juu wana struggle kufunga na sasa hivi wameanza kustruggle na defense pia, na Aston Villa sitting strong pia, but nataka kusema Sheffield watapata win yao ya kwanza hiyo day.
Mhm. Mm.
Hopefully anyway, juu Aston Villa sidhani kama ni team iko na quality enough ya kukaa kwa Premier League, so na call 1-0 for Sheffield
Sheffield. Mi naona Aston Villa akishinda.
juu ya
Form.
form.
Mm.
Walimaliza season fit last season kweli, si walikuwa warelegatiwa siku ya mwisho.
Ah, Form ya Sheffield kuna vile iko shaky sana.
Sheffield by then ni mbaya.
Kwa hivyo naona Aston Villa atashinda.
Alafu kuna katimu Aston Villa walichapa friendly juzi, hatutaki kukataja.
Ile ya kubahatisha. Na pia hapo katimu kalikuwa amechapa Arsenal friendly. Ah, tusikataje.
Acha tusikataje.
Pia mimi acha nisikataje.
Kuna tutu tuwili kalipiga. So maybe anyway, maybe wako na form fiti. So tutaona itakuwaje, but yeah, mimi nitapea Sheffield hiyo. Hiyo ndio game ya mwisho.
Eh. Ah, kuna ingine Wolves Man City late kick off.
Kuna Wolves Man City.
Eh, saa hiyo ya kufunga game week.
Wow. Wolves walianza fiti season, but City tunawajua wapenda nje. Although City walichapwa na Wolves last season home and away.
Wolves last season home and away. Mm.
But I think City wame strengthen. I don't think itakuwa ile City ya last season.
Mhm. Defense wako sawa, wameleta yake.
Wako better na hata isikuwa surprise kama watakuwa wamesign tena by then, but probably ni signing haicheza hiyo game. Anyway, City win
Pia mimi City win 2-0 pia mimi.
2-0. 2-0 iko fiti.
Mm.
So tutapatana hapa next time tupitie hizi predictions zetu. Najua zitakuwa right mbaya, mtakuwa mmewin bet mingi.
Mkikula pia mtumie ka kitu.
Tuma kitu, eh?
Eh, tuma kitu.
Aya, before tume kitu to subscribe, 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 make sure umesubscribe na una share pia kwa groups zako watu wajue.
Like na comment. Mm.
So see you next time.